Likiwa ni eneo linalojulikana sana la uzalishaji wa vichipukizi vya mianzi, mji wa Nanping ulijivunia kwa kuwa na zaidi ya hekta 400,033 za msitu wa mianzi ya kijani na pato la kila mwaka la mimea milioni 278 ya mianzi. Rasilimali nyingi za mianzi huweka mazingira mazuri kwa maendeleo ya sekta ya mianzi ya ndani. Mwenendo wa sasa wa uingizaji wa plastiki na mianzi pia umekuwa ukichochea mabadiliko na uboreshaji wa sekta ya mianzi ili kutumia kikamilifu mianzi kama malighafi. Biashara nyingi zimekuja na mawazo ya kugeuza mabaki na vipande vya mianzi iliyochakatwa kuwa bidhaa bora. Kwa sasa pakikuwa ni maskani ya biashara 1031 za usindikaji wa mianzi. Mji wa Nanping umeunda mnyororo kamili wa viwanda vya mianzi na kutoa nyuzi za mianzi. Kuna sekta ya kati ya utengenezaji wa mabao ya mianzi, samani za mianzi na shughuli nyingine zinazohusiana na sekta ya mianzi. Wakati huo huo, vikonyo vya mianzi pia vimekuwa msukumo mpya wa maendeleo ya kiuchumi. Wilaya ya Taojiang ya mji wa Yiyang, katikati mwa mkoa wa Hunan wa China, ni eneo maarufu la kuzalisha vikonyo vya mianzi, ikiwa ni moja ya mimea inayokuwa kwa kasi zaidi. Vichipukizi vya mianzi vinaweza kuwa vyeupe na visivyoweza kuliwa ndani ya siku moja baada ya kuvunwa. Kwa hiyo, uhifadhi wa shina la mianzi ilikuwa ni tatizo ambalo lilizuia maendeleo ya sekta hiyo hapo awali. Ili kutatua tatizo hilo, idara ya kilimo ya eneo la Taojiang ilitoa sera nzuri na kutoa ruzuku ili kusaidia uzalishaji wa nyumba za majokofu za kuhifadhia. Mamlaka za eneo pia zimezalisha mfumo wa biashara ya mtandaoni wa ngazi tatu na kutumia matangazo ya moja kwa moja kwenye mtandao wa internet ili kuhimiza mauzo ya vikonyo vya mianzi. Kwa sasa, vichipukizi vya mianzi vya Taojiang imekuwa ni chapa maarufu ya bidhaa zilizochakatwa kutoka kwenye vichipukizi vya mianzi na kuuzwa katika sehemu mbalimbali za China, Japan, Marekani na katika nchi nyingine.